Mbona mnaendelea kugusa kugusa? Ati mimi nimeona kila mtu ni hivi. What is wrong? What is wrong? Mimi sijawauliza ati mbona mvae rongi. Yaani nimewaambia nini mbaya? Toka nika nini mbaya? Ni kama hawa wase ni kama mmepikwa leo, si ndivyo? Na mnasoma mka shule gani?
Kemini.
Keminini. Oh, ule mwalimu mkubwa, anaitwa aje?
Mr. Nchango.
Sijawauliza ule mwalimu mrefu, mule mwalimu mwenye anasimama kwa baridi na waambia hivi hivi. Anaitwa aje?
Mr. Chauro.
Mr. Chauro. Mimi nisikwambia mwalimu yule mrefu shule mzima. Mimi nimekuambia hivi, niambie mwalimu mkubwa, yaani the principal. What the hell teacher kama mwelewu hiyo. Anaitwa nani?
Hadi teacher.
Yes.
Mr. Nchango.
Mr. Nchango, ule Mr. Nchango is my friend by the way. Ananionanga na nikichoma mahindi huko ananisalimia na heshima. Mkienda nataka niwatume. Mumwambie Mr. Mambuche Master amesema hii siku moja leta sherehe tumuite hapa wanafunzi wacheke, wengine wacheke, hata watokwe na chazo. Hata kama yule mwanafunzi asikii kitu chochote, mimi nikiapia shule yenu, hata ile kucheka anacheka, anafunguka akili. Umesikia?
Ne.
Kwa hivyo mumwambie nani anamwambia leta nani? Na mwalimu asiwaambie ati amtamaliza homework. Mtu kama mimi nilimaliza homework. Unajua ile kile kiti kiko huko kikubwa hika. Mimi mama yangu aliniambia maliza hiyo kazi, maliza hiyo homework. Sasa mimi nikalima nikamaliza homework pi. Sasa mtu asiwapige sawa. Kwa hivyo walimu, kama wewe ni mwalimu na kama wewe ni mwalimu fanya makosa usisubscribe. Kama utasubscribe na mimi nitakuona. Mwanafunzi usimuulize homework. Mama yao na baba zao wamewapa homework. Vijana wamefanya homework, wametongoza wasichana vizuri vizuri, wasichana wametongozeka. Hata ukiona ukitembea kwa makoli vinago vimetolewa, hata hiyo ni kazi, wamemaliza homework. Kwa hivyo asanteni sana. Siku ingine nitawaambia what next.